Jamani, mke ni pesa. Maua pelekea nyuki. Tafuta pesa, changamka, jukumika. We ni mwanaume. Se mimi nimetafuta wasichana wamenikosa. Nani alikuambia tunataka kwenda kuteseka na wewe? Hapana, wewe wacha hiyo story. Brazia tu ni pesa ngapi? Brazia. Umeweka mke anatafuta brazia kwa mtumba. Brazia wazungu wamevaa. Jamani, nguo zako za ndani niulize, unaweza share na mtu? Mbona wazungu wanatuletea zile ambazo washavaa na tunavaa? Chupi zimetumika ndio wake zetu wanavaa. Brazia zimetumika ndio wake zetu wanavaa. Kamisi zimetumika ndio wake zetu wanatafuta kule kwa shilingi 50, 100. Ingia supermarket. In fact, kama una pesa unaenda Mr. Price, Woolworths, mali brazia moja 3,000 ya Kenya. Nani huyo anasema hey? Wewe ulinunua brazia mwisho lini? Nani huyu? Hey, mke anatembea yuko sawa. Hata akifaint hapa tuseme mfungue shati, mfungue shati. Si amefaint? Mfungue shati. Alafu unakutana na vitu za ajabu ajabu unashangaa. Huyu ndio bibi ya Uchie. Eh? Ukimwona hapa na kanyaga hiyo. Ochie ngaja kukanyagia utamuona. Eh? Mpaka fanye. Eh? Alafu bibi yake akifaint vitu ziko ndani. Itabidi sasa tuseme unaona huyo jamaa na match up. Bibi yake hana hata nguo za nini? Vaa kitu ndani hata accident ikifanyika. Eh? Ni cha maana. Pesa, mwanaume tafuta nini? Hivyo vitu huwezi pata bila pesa. Tumechoka kuvaa masuruali brazia na kamisi wazungu wameshatumia. Tumechoka. Hati nisaidie pesa nikanunue bra. Pesa di? Pesa ngapi? Alafu anakutolea 200. Inabidi mke aende kutafuta za 50 50. Wewe unataka kumtunza vipi mke bila pesa? Unataka kumtunza vipi? Vipi? Mke hana hata suruali ya ndani. Enda Women Congress wakati kuna kongamano ya wanawake utalia. Utaona vile wanawake kamisi iliisha mpira ameshona, amefanya kushona ndio imshikilie. Brazia ameishona. Tena ameishona ni brazia ya pink imeshona na uzi ya green ndio imshikilie. Huyo ni mke wako. Suruali sasa hata usiongee, pia imeshonwa ndio imshikilie, na kule chini kumebadilika. Huyo ni mke wako, anafaa kupe raha usiku. Yaani kuingia tu hapa hivi utafute hata packet ya dozen ya suruali umletee mke ni ngumu. Na wanawake unaotongoza unatongoza na pesa ya kutosha. Na mke amekuzalia, unaitwa baba, unaitwa mtu, kizazi chako kinaendelea. Na mke wako hana hata nguo za ndani. Mhubiri 10:19. A feast is made for laughter and wine makes merry, but money answers everything.
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Fedha huleta ngoa jawabu ya ngoa mambo yote.
Chiemo mabeyo miyo ng'ato bedo mamor.
Chiemo mabeyo miyo ng'ato bedo ang'owa? Nikutafsirie kwa Kiswahili, chakula kizuri kinamfanya mtu anakuwa na furaha. Haya.
Kendo kong'o bende miyo ng'ato winjo maber.
Alafu pombe pia inafanya mtu asikie nini? Na hii si pombe hiyo unayofikiria. Sawa sawa?
To gigo ok yudre ka pesa onge.
Uwinje? Chakula kizuri kinaleta raha. Pombe, si pombe unafikiria. Biblia inapozungumzia pombe, wine is not meaning that wine you think. Inaleta raha. Biblia Kijaluo inasema lakini hivyo vitu huwezi viona ng'o kama hamna nini? Pesa.